Undi mulamu unyala kekalukhasya kwekwenya. Siku ne kamalwale kamamayanu, utekhele bumayanu bunyala bwabira bana batiti, yaba kamakhako, yaba kiminyakhano kumwaka kwa 2026, nyanga yano wakhukumbushe khwenya khurusyayo khusona. Kimikhono ke bandu bakhaba nikwo bacha esikuli banyola kimilimo ta, anja khwinjila mubana batiti batongoyananga, oli mundu kabatilakho ne bilomo byaba bibakibaki khutima. Esi mayanu, buyingani bumayanu bunyala bwabakarikarira babana bano, khane niye kali musiku zetano, ene bunyala bwonaka buti. Engo kumayanu, malwale kamamayanu bakalanga singoseli, bakalanga malaria, kabakarikari kanyasya bana kenyanga bikane bunyakhana khumala. Keme omusiku zetano nyala kekasya siyanwa simayanu akarikari, omwana mulala kangala, yaba kiminyakhano, yaba kamakhako, pesa kebilamo, kebisieno ne kali ne khunyalisa bana. Onyala kekhinya abana muchipira papa nyala kabyama kumayanu, khali enganga kanyanga lusene bunyali bona khutima. Mape oli kiongozi batiti bano khuchilila khubasayila mbo Papa Roho atawale mukarikari mwabwe. Ata musisomelo becha khucha Papa Roho acha khutanguliayo. Madhabahu ka Sitani kamenya musisomelo ata mubalimu. Bali becha muchikilasi bakenda ne madhabahu bawa abana chibisikuti, bawa abana bindu bimayanu, khali madhabahu kebilamo ne bisieno khubomoa. Saili chimayanu, mafasi kamamayanu niko bachora devil worshiper. Bali bandu befwara kamafasi bachanganyikiwa beyakha kumakhuwa kakhanyolekhana. Kemea kamanyasi kamamayanu muchiketi papa oli bandu bacha musikuli. Bana babonanga kumulilo, babona chisangi, babona kimisala. Khane miungu nende mapepo madhabahu ka Sitani khusiula ne kumulilo kwa Roho. Mape oli kiongozi khubecha walekha abana batiti bapa sibi tawe. Khupanile okhutetea omwami khubela oli bwene. Oli omwayi mala lundi oli omulindi. Okhakhulekha khwapa sibi tawe. Mubutakatifu bwe jina la Yesu wa Nazareti.
Amen. Asante Yesu.
Tuko katika maombezi. Tunakaribisha watu wa Mungu wakati hao tuombe Mungu na Mungu aweze kutenda. Kuna kitu ambacho nimeomba kuambia kanisa. Nikisema tafadhali, hamtaweza. Nimesema wewe na Ukristo wako, maanisha Ukristo wako na huo uhusiano wako katika nyumba ya Bwana na umaanishe. Jumatano tumekuwa watu ambao hatuendi. Unakuja Jumatano, mtu ni mmoja, watu ni wawili, Wakristo wa Bosho. Wacha tuonyeshe uwepo wa Mungu uweze kututawala na ukatuzingire, tupendane, tuingie katika maboma zetu na Mungu aweze kutupa kibali.
Baba Mtakatifu, Mungu mwenye uwezo, tazama wakati wa sasa Mtakatifu, tungali tunaelekea mikononi mwako. Asante sana, watu wako Mtakatifu wamesikia sauti yako na wameona ya kwamba Bwana wanastahili kunyenyekea mbele zako. Wanahitaji Mtakatifu mkono wako ukaweze kuwagusa, ukawagusa, ukawaponye pamoja na shida zao. Kila mmoja anasikia sauti yako ukisema ya kwamba kila aliye na mzigo alete kwako. Wanakuja kwako wakijua, wakiwa na amani ya kwamba Mungu wangu utaendelea kuwafungua. Utaendelea kuwafungua na kuwapa afya, kuwapa amani ndani ya maisha yao. Mtakatifu, wanaendelea kuinuliwa, wanaendelea kubarikiwa. Magonjwa ndani yao Baba unaondoa. Udhaifu aina mbalimbali unaondoa. Kila vita na vizuizi vyote Bwana ukaondoa. Tunafungua baraka juu yao. Tunafungua milango yao. Tunawafunika kwa damu ya Yesu. Damu yake inatosha juu yao. Inawafungua, inawabariki, inawasimamisha. Wanapoondoka mahali hapo, wanaondoka wakiwa na ushindi. Wanakuwa na baraka zako na amani. Bwana, tembea ndani yao. Shusha kila milima katikati yao. Kila milima mbele zao Bwana ondoa. Tunaondoa kila Vikwazo mbele yao, tunavunja kila vizuizi vyote katika Jina la Yesu Kristo. Bwana, tunawapa kibali mbele zako. Wanapoanguka Mtakatifu, umewakuza, umewasimamisha, unawapa kibali. Kila udhaifu ndani yao Bwana umewaondolea. Wako huru, wamefunguliwa, wako huru. Asante Mtakatifu. Wanapoinua jina lako wanarudisha asante, wakisema asante. Umewaponya na shida zao Mtakatifu, wamefunguliwa, wako huru. Asante Mtakatifu. Wanapoanguka Bwana, wewe endelea kuwatawala. Kila shida zao nyumbani zao ukatawale. Watembelee mchana na usiku. Waongoze, wawatangulie. Jina lako liinuliwe na libarikiwe. Asante Mtakatifu. Wewe ni tegemeo, ni wewe ni kimbilio. Hakuna Mungu kama wewe. Asante Jehova. Kwa Yesu ninaomba na kuamini.
Amen. Asante Yesu.
Nataka kukaribisha msichana huyu wa huku tuweze kumwombea.
Bwana
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mayi Rose, omwami arambolelanga mbu khweyikekho ninawe sitabu sia Zaburi 49, 46. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuinuka, lijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto vijito vyake vyaufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake. Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakhaba mayi bali muhango, yakhaba noli mulusiba lufwana luryena, Evangeli ikhubolele eri balukharia ta. Ujumbe nibwo omwami alomaloma ninase khungaki khwo ne khungaki khwe family yo. Kuna mahali unasononeka, kuna mambo unauliza ndani ya moyo wako ya kwamba nifanye nini? Mungu anasema kwamba usiogope. Nataka usimame pamoja. Mimi nimesimama pamoja na kuomba wewe na kuomba juu yako, juu ya mume wako. Dalili zinaonekana kwamba kuna shimo, mumekaa katika hali ya kuwa chini kabisa. Naomba ujipatie nguvu na tumaini. Ndio maana nilinena pamoja na wewe ya kwamba kwa sababu nyinyi ni mwili mmoja, Mungu aliyekuwa na sababu kwamba mkaweze kuungana, lazima akuinue viwango vya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba usiogope. Kuna mambo kama mwanadamu unafika mahali unafeel, unajiuliza nifanye nini? Neno la Bwana limekuhimiza kwamba Mungu ndiye msaada wako. Mungu ndiye kimbilio lako. Mama, uko na Biblia? Uko na Biblia uko nyumbani? Huna Biblia? Mungu akusaidie upate Biblia, kwa sababu nimekupa tu hii nafasi, next Sunday utatuhubiria. Ninataka nikuombee. Mungu ameandaa mambo makubwa kwako, lakini kuna kifungo, kuna sako fulani, kuna kitu imezingira familia yako. Nataka tuombe na wewe unisaidie. Unaomba kwako na familia yako, unaombea mume wako, kwa sababu kuna network. Nimejaribu kuconnect na Timo, lakini inanisumbua sana, inasumbua connection and balance. Nataka wewe pia uingizwe katika hii prayer. Wesubire mu bandu batafuta bandi kanisa. Tuombe tu Mungu.
Nini kifungo kinaonekana? Kwa nini mambo magumu, changamoto zinaonekana? Mungu akifungua akupe uhuru na usimame. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Wele omuyeti wefwe. Sina sikila na khuria? Tunaogopa nini? Simama katika pengo. Hii nyumba mko na freedom ya kuimba, ya kuhubiri, ya kufanya chochote. Mungu akupatie nguvu na kibali, na Mungu atende makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nyasaye Papa na Mwana nende Roho Mtakatifu.
Yes.
Saburi 46, wakhachila nobola ori Mwami, yakhaba bali uli mwilo, yakhaba bali uli wayena, okhangaika, okharia tawe. Wikina Omwami, mala akhuwelesie kamani, mala Papa khukhile busiku nende kamakhaba. Omukhana Winrose kafukilila khukhurumikhila, ali munju yo Papa khumukhunikhana kamabanga ka Yesu.
Yes.
Esauti yo nolomaloma khubarumikhi bo, sonya wabalekha bakwa sibi tawe. Khuli nende sipawa mukarikari mwo barumikhi bo, mala Papa sinyala siakhasababisha babandu bo bamenya musiboye, lakini seli bukali bwabwe tawe. Nosima Omwami mukarikari mwo omukhana oyu, omutiti nende khumusakhulu wewe khubakhunikhana kamabanga ka Yesu. Kakhaba sinao, khuruma bamalaika batakatifu bamukumbelela nga wakumbela mukolo wa Gideon. Esako yomusiku Papa khotile. Ekasi mayanu yomusiku Papa khotile. Chipingo chomusiku chesi silima Papa khotile. Uli khumadhabahu khwokhusa likhuwa lio Omwami. Tawala akarikari ano khole kamayia khubela oli wene. Waba nende sababu barumikhi bo beche muno mala khubela batangasie injili yo. Loli omwayi mala uli omwene. Solekha babandu bo bakwa sibi tawe. Omukhana oyu khwamuwe bulekule mukarikari mwe kumwoyo kwewe. Akhurumikhile Omwami nga ne wamulanga. Okhamulekha kakwa sibi tawe. Busiku kamakhako Papa khotile. Chilomo chimayanu Papa khotile. Asante Omwami khubela oli wene. Mulembe nende afya kwame mbobo. Khwikina Yesu wa Nazareti.
Amen.
Amen. Kuna mwingine anahitaji maombi? Hakuna. Baba, karibu.
Asante. Kwa nafasi ya